Alhamdulillah, hali salama.
Mnaianza safari kuelekea Zanzibar kwenye michuano ya Muungano. Tuambie Azam FC mmejiandaaje na mashindano haya msimu huu, lakini pia mnakwenda full kikosi kwa maana ya wachezaji wote wa Azam FC, na nini malengo yenu?
Nianze nayo la mwisho, malengo Azam FC inaposhiriki mashindano yoyote, malengo ni kushinda. So na tunakwenda kwenye mashindano haya, lengo letu ni kushinda. Tumeshiriki kwa hii itakuwa mara ya tatu, na mara mbili zote ambazo tumeshiriki hatukushinda ubingwa. So safari hii mpaka tukashinde ubingwa wa mashindano haya. Tuwe kama ambao tunashiriki mashindano mengine tumeshinda na haya pia tukashinda.
Ratiba ilivyokaa ya Muungano na ratiba nyingine ninavyoziangalia ni kama Azam FC pia msimu huu mna bahati sana, kama itatokea mkashinda na wao wakashinda, mtakuwa mna bahati ya kukutana zaidi ya mara moja, kwa maana mara mbili na Yanga. Yanga akishinda mechi zake na nyinyi mkishinda mechi zenu, mtakutana naye, na Yanga ndio bingwa mtetezi wa hii michuano. Kuna namna yoyote pengine inawapa stress ama ni homework kichwani kuelekea michuano hii, kwa sababu mara mbili yote unasema mjapata kupata ubingwa?
Sio kitu cha kuwaza sana kukutana na Yanga kwa sababu tuna mechi kwanza hapa katikati. Kwa hiyo sisi regardless huko mbele tunakutana na nani, tunachokizingatia ni mechi inayofuata mbele. So tuna mechi na KVZ tarehe 22, hiyo ndio mechi ya muhimu. Baada ya hapo ndio tutaangalia tunakutana na nani baada ya hiyo mechi kama tutakuwa tumeshinda. So hakuna haja ya kuwaza mechi nyingi sana za mbele wakati kuna mechi ya karibu kabisa hapa mbele. Lakini tukirejea kwa Yanga, mimi huwa anasema kila siku Yanga na Simba ni timu ambayo tunakutana nazo mara nyingi zaidi kuliko timu zingine zozote. So ukisema kuhusu mechi na timu zingine, sio Mbeya City, sio nani, hizo ndio mechi ambazo ni ngumu kwetu kwa sababu hao watu tucheze nao mara kwa mara. Unakuta kwa msimu unacheza nao mara mbili tu. Lakini Yanga kama mpaka sasa hivi tumecheza mechi mbili nao. Kwenye ligi kuu mechi moja na kwenye Mapinduzi mechi moja. Bado kuna mechi nyingine ya ligi tunacheza nayo. Kwa kama tutakutana nao kwenye Muungano tutakuwa mechi ngapi? Ratiba ya CRDB nayo inaelekeza kama huko mbele tutashinda tutakutana itakuwa mara ngapi? Haya ndio maisha ya kila siku. So wala sio mechi ya Yanga wala sio kitu cha kuzungumza dini, ni mechi ambayo tunacheza kila siku wala haina stress yoyote kama swali lako la msingi lilivyokuwa.
Mmezoea,
Yeah, tunakutana mara nyingi sana.
Lakini kukutana na bingwa mtetezi pengine si ndio inaongeza ugumu zaidi.
inaleta ugumu pengine.
Hapana, wala sio swala la ubingwa. Swala tu nakutana na timu, of course timu kubwa, timu bora kama tulivyo sisi, so tunakutana mechi inakuwa ya hali ya juu. Hata kama hakuna bingwa kati yao. Hivyo tu kwamba mnapokutana mechi ni nzuri na kusha timu kubwa, mechi inakuwa nzuri.
Zanzibar mnaendaje? Wao wengi wao wamepeleka full kikosi, kwa maana hawana masihara kabisa na hiki kikombe. Nyinyi binafsi yenu
Sheria za mashindano haya, kila timu inatakiwa isajili wachezaji 31. Yaani haya yana usajili wake. Ni yale majina ambayo utayawasilisha 31. So katika 31 unadhani utapata wapi wachezaji zaidi ya kikosi chako chote wa kujaza 31? Ni ngumu. Anyway, kila mtu ana mtazamo wake, lakini sisi tunapoenda kushiriki mashindano yote tunakwenda na wachezaji wetu wote waliopo, hatuachi mchezaji. Kama tunaona haya mashindano ni madogo ni bora tusishiriki, lakini kama tumekubali kushiriki tutayaheshimu kwa kupeleka wachezaji wetu wote bora tulionao. Kikosi chetu chote kitakwenda kwenye mashindano yoyote ambayo tumeamua kushiriki. Kama hayo mashindano tunaona hayafai, basi hatushiriki, badala ya kupeleka wachezaji wa kuungaunga. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo.
Maandalizi sofa?
Tumecheza mechi ya mwisho weekend Ijumaa. Jumamosi tukawa na mapumziko, jana Jumapili tukawa na recovery. So leo Jumatatu tunaanza, tunakuwa safari yetu, lakini ndio tutaanza maandalizi kwa maana mazoezi ya uwanjani, na kesho tarehe 21, 22 mechi. Hakuna muda mrefu sana wa maandalizi kwamba sasa wanataka wakapata kambi ya wiki nzima. Tuko kwenye msimu wa mashindano na haya mashindano yanaingia ndani ya msimu.
Yes.
So mechi zinafuatana hivyo hivyo, hakuna maandalizi marefu sana ya kufanya. Maandalizi ya jumla ya mashindano yote ambayo tunashiriki sasa hivi tulijiandaa kabla ligi msimu haujaanza. Kwa kila
kwenye tasnia ya habari, lakini pia kwenye usemaji na vilabu umefanya sana. Hichi ambacho hivi sasa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya wachambuzi na klabu, unaamini kina athari ya aina gani, hasi na chanya kwa kiasi gani kwenye kuendeleza mpira wa nchi yetu Tanzania?
kwa nini kinaendelea?
Hivi sasa kuna maneno kati ya wachambuzi lakini pia na vilabu. Mfano mzuri ni baada ya mechi ya Mbeya City na Yanga, kuna Baadhi ya wachambuzi walisema kwamba inawezekana Yanga alinunua mechi ya Mbeya City. Lakini vivyo hivyo pia tunaonaga baadhi ya maneno Azam FC akutana labda na Simba, kukutana na Yanga, kuna kuachia, kuna kukamia na nini. Maneno ya aina hii kutoka kwa wachambuzi kuja kwa vilabu ambavyo mnavifanyia nyinyi kazi, vina athari kiasi gani kwenye mpira wa nchi yetu? Wewe kama senior,
Namna pekee ya kuepuka maneno ni kuwakata watu midomo.
Unawakataje?
Inawezekana, lakini nadhani kwa maneno hayawezi kuepukika hata siku moja. Watu wataendelea kuongea tu. Ballers gonna ball. Yaani nyinyi kama shughuli yenu mpira, chezeni mpira. Kama kuna watu shughuli yao kuongea na waongee. Wachambuzi kazi yao ni nini?
kuchambua, kuanalyze walichokiona kwenye mechi
Kwa hiyo wakati wanafanya hivyo kwa kufanyaje? Kwa kuongea.
Wanakuwa watulivu.
kwa kuongea.
Wanafanya hivyo kwa kuongea. Kwa kuongea ni kazi yao. Sisi timu ya mpira kazi yetu ni kucheza. So si tucheze, wanaongea waongee. Kama kuna kitu wamekisema ambacho kinahitaji ufafanuzi, unatoa ufafanuzi. Lakini kama kuna sheria imevunjwa au kuna haki yako imepotezwa au taswira imechafuliwa, of course kuna namna ya kujisafisha. Unachukua hatua za kujisafisha. Kwa sababu kila mtu anayefanya kazi yake ana uhuru wa kufanya kazi yake, lakini bila kumkwaza mwingine, bila kuharibu kazi ya mwingine. Wewe fanya kazi yako vizuri sana, lakini usiharibu kazi ya mwingine, si ndio? Kwa kama unaharibu kazi ya mwingine, yule anayeharibiwa kazi yake atachukua hatua. So nadhani maisha yako hivyo tu. Haya maneno, haya mambo yamekuwa miaka yote yapo na yataendelea kuwepo tu, hamna namna yote.
Na nyinyi Azam FC mna boundaries zenu ambazo zikivukwa mtakuja mbele sasa kwenye upande wa sheria inasemaje?
Ya sisi ya kama unatukosea, unafika kipindi unatuharibia jina letu ambalo tumelijenga kwa muda mrefu sana, tutakuonesha kwamba ulichokifanya sio sahihi.
Kwenye huko kwa kuongea.
Sasa wewe ndio utakayewaambia watu kwamba nilikosea au ilikuwaje, lakini sisi tutakuonesha kwamba ulichokifanya sio sahihi.
Ila hizo hatua zikichukuliwa, unaamini zitakomesha watu wakiwa serious kwenye kufuatilia?
Hii nchi ina magereza mangapi?
Mengi
Unadhani kuwepo kwa magereza yote hayo kuna vituo vingapi vya polisi?
vingi
Lakini uhalifu umeacha kufanyika?
haujaacha kufanya.
Hauwezi kukomesha, ila kuwaonesha watu kwamba umekiuka haki ya mwenzako. So kama umekiuka haki ya mwenzako unawajibika. Lakini kwamba utafanya kitu utakuja kumaliza kitu moja kiishe moja kwa moja haiwezekani.